Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, tukiendelea na sehemu ya tano ya mazingatio katika Surat Al Mu'minun. Sura hii kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kule kufuzu kwa wale waumini wenye kufanya vitendo saba vilivyotajwa, na sehemu nyinginezo katika Qur'ani imetaja vitendo vinginevyo pia. Halafu baadaye anamzindua binadamu na kumfahamisha udhaifu wake na namna gani kwa hikma kubwa na ilmu kubwa na ujuzi mkubwa na uwezo mkubwa amemuumba katika stages mbalimbali huyu binadamu, na halafu baadaye na kumfahamisha kwamba kama nilivyokuumba kukurejesha kwangu ni jambo jepesi kabisa. Halafu baadaye anaingia kumuonesha binadamu namna gani kwamba si yeye tu kiumbe akajiona ndo kwamba ni mkubwa ni mtukufu, kaumbwa wala si chochote. Tizama maumbile mengineyo yaliyoumbwa, na nimemuumbia, nimeumba, kwa hakika tumeumba mbingu saba, saba taraiq, na si yeye mwenye kughafilika na jambo lolote. Viumbe viko vikubwa, viko vidogo, hata viko vidogo kama microbes na virus na vidogo kuliko hivyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba kwa hikma kubwa, wala haghafiliki navyo, ikiwa vina roho, ikiwa havina roho, subhanahu wa ta'ala. Baada hapo, kama sura inavyokwenda kutuonesha kwamba nini, halafu Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba binadamu akamuumbia vitu vyake, akamkamilishia anavyohitajia kwa kiwiliwili. Natajwa hapa kujaza kiwiliwili chake na tumbo lake kama aya 18 na kuendelea zinavyotaja, na pia ghidhaa aljasad wa ghidhaa arruh, na chakula cha roho. Na hapo ndio tunaona baadaye wanaanza kuelezea mitume kama ilivyokuja katika aya inayofuatia baadaye, aya 23, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi na kuendelea. Kwa hivyo aya 18 inasema nini? Mwenyezi Mungu anamfahamisha binadamu kwa kumwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa anzalna minas samai ma'an biqadar faaskannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Wa anzalna minas samai ma'a, na tumeteremsha kutoka mbinguni maji, biqadar, kwa makadirio, kwa makisio, kwa kiasi. Faaskannahu fil ardh, halafu maji haya tukayatuliza katika ardhi. Faaskannahu, sisi tukayatuliza maji haya, fil ardhi, katika ardhi. Baada ya kunyesha mvua, maji yanakwenda chini ya ardhi, yanahifadhika huko. Na ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka yasihifadhike pia anaweza, kwa sababu pia anasema katika aya ya mwisho kabisa ya Surati Al-Mulk, qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawra faman ya'tikum bima'in ma'in, sema mnaonaje nyinyi ingelikuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amejalia maji yenu yanadidimia tu moja kwa moja, nani atakayekuleteni maji mazuri yenye faida kama haya isipokuwa mwenye Allah? Na ndio kwa maana katika aya hii ya 18 ya Sura Mu'minun akasema, baada ya kusema faaskannahu fil ardi, na tukayatuliza katika ardhi, akasema hapo wa inna, na hakika sisi, ala dhahabin bihi, kuyaondosha, laqadirun, bila shaka mwenye uwezo.
Bimaana na hakika sisi tunaweza kuyaondoa. Kwa ufupi, najaribu kuelezea neno baada ya neno, halafu nikupe Kiswahili kilichokuwa bora kwa kusema wa inna, na hakika sisi, ala dhahabin bihi, kwa kuyaondoa haya maji, laqadirun, la bila shaka laqadirun, ni wenye mwenye uwezo. Kwa hivyo ni wenye uwezo, au kwa fupi, hakika sisi tunaweza kuyaondoa. Mtachimba we mpaka mtakwenda mita ngapi chini, hakuna maji, huwezi kufanya kisima. Subhanallah. Ndio hayo, kul araitum in asbaha maukum ghaura yaghuru tahta al-ardh, maji yanakwenda tunadidimia mpaka huyaoni tena. Limetumika neno biqadar kwa makisio. Allah ametuteremshia maji ya kutosha kwa kiasi ya binadamu yamtoshe, na anatuonesha siku nyingine anapotaka kuwatia adabu watu au kuwafundisha darsa, analetea mvua mpaka mafuriko yakatokezea, imepindukia qadar, au pengine ndo qadari yenyewe aliyokusudia Allah. Lakini ujue kwamba angelikuwa na mimina kama mvua iliyoangamiza kaumu Nuh, basi ingelikuwa hatari. Na wakati mwingine Allah anapotuletea maji biqadar, anakusudia biqadar hajati alkhalaiq, kwa kadiri ya haja wanayotaka viumbe. Viumbe ikiwa binadamu, ikiwa si binadamu, viumbe vyenye roho vinahitajia maji, visivyokuwa na roho vinahitajia maji, ili binadamu afaidike na vinginevyo vyote. Na haya yote haya yanaingia katika maana biqadar. Na anaposema wa inna ala dhahabin bihi laqadirun, tunaweza kuiondoa, ikawa matokeo yake wakafa binadamu, ikafa miti, wakafa wanyama wao, ikawa maangamizi juu yao. Kwa hivyo tunajua kwamba wajaalna min almai kulla shay'in hayy, tumejalia kutokana na maji kila kitu chenye uhai, na binadamu hawezi kuishi bila maji. Na maji haya Mwenyezi Mungu akiondoa ndo hakuna maisha. Na haya yote kumzindua binadamu kwamba kushusha maji haya, aya 19 inasema faanshana lakum bihi jannatin min nakhilin wa a'nabin lakum fiha fawakihu kathira wa minha ta'kulun. Anasema hapa faanshana lakum bihi jannat, na bihi bihadha alma, kwa maji hayo tukakufanyieni bustani, min nakhilin, za mitende, wa a'nabin, na mizabibu, lakum, kwa ajili yenu, tumekufanyieni kwa ajili yenu haya. Fiha fawakihu kathira, mnapata fiha humo katika jannati, kama bustani haya mnapata fawakihu kathira, matunda mengi. Fiha fawakihu kathiratun wa minha taakulun, na katika hayo matunda mnakula. Subhanallah, angelikuwa amefanya aina fulani tu ya matunda, basi wengine wangelikosa kula. Lakini katika nchi yoyote ile utakuta aina ya matunda kwa mamia kama si kwa maelfu, na katika matunda hayo utakuta aina ya watu wanapenda matunda fulani na fulani hapendi, mwingine anapenda yale yasiyopendwa na hao wengine, na wakawa hayapendi yale yenye kupendwa na hao. Almuhimu, binadamu amefanyiwa, ana uchaguzi wa kuchagua matunda. Minha, katika hivyo taakuluna, mnakula, kwa sababu amli vyote hivi amekuleteni Mwenyezi Mungu, amekujalieni mpate kila aina ya matunda ili mchague mnayopenda na muache msiwapenda. Wengine watachagua wao wanawapenda wakaacha wasiwapenda. Minha, kutokana na matunda hayo, taakuluna, kwa sababu mwezi hamwezi kula yote. Na hii rehma za Mwenyezi Mungu ametupa choice kubwa sana, na binadamu anaenjoy na kula na kutamata na kila aina ya matunda. Naam. Kwa hivyo aya ya 18 na 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza kutuhisabia neema zake alizotupa sisi binadamu, kuanzia kushushwa, kuteremshwa kwa maji, mvua inaponyesha, na kutujalia mabustani ya mitende na mizabibu na matunda ya kila aina ambayo tunakula. Na sasa hivi inakuja aya wa shajaratan takhruju min turi sainaa tambutu biduhni wa sibghin lilakilin. Wa shajaratan, na mti, takhruju min turi Saina, utokao katika Tur, yani mlima wa Sinai, na pia qiraa kuna Sina. Tambutu biduhni wa sibghin lilakilin, mnapata tambutu, unatoa biduhni wa sibghin lilakilin. Taban tunatoa hapa, unatoa mafuta, na hii aya inatutajia aina fulani tu ya mti shajaratan, nayo ni mti wa mzaituni. Mti huu maarufu katika milima Sinai na sehemu nyinginezo, ambayo mti huu kama nilivyosema hapa, tambutu biduhni wa sibghi lilakilin, bimaana unatoa mafuta na kuwa ni kitoweo kwa lilakilin, kwa walao wenye kula. Na mafuta haya yanatumika sana katika kula na hata katika madawa, kwa sababu mti huu wa mzaituni Mwenyezi Mungu ameuapia akasema, watini wazaitun, anaapa kwa mtini na mzaituni, na akataja waturi sinin, ndio hiyo waturi Saina, milima ya Sinai. Na akataja pia aya nyingine katika sura inayofuatia, surati Nur, baada ya Muminun, akasema nini? Allahu nuru samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ni nuru wa mbingu na ardhi. Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, almisbahu fi zujaja, azujajatu kaannaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubaraka, kama nyota yenye kung'ara. Halafu kasema hapa yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna, mafuta hayo yenye kuwasha ukapata mwangaza. Mafuta gani? Yenye kutoka katika mti uliobarikiwa na mzaituni. Kwa hivyo mti huu umebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Hata hapa baada ya kutaja jannati min nakhili wa anabin na fawakih, matunda chungu zima, baada ya kutaja mitende na mizabibu na matunda chungu zima, akaiweka hii peke yake katika aya ya 20, wa shajaratan takhruju min turi Saina, na mti uliobarikiwa unaopatikana katika nini? Katika milima Sinai, tambutu biduhni wasibghi lilakilin. Aya hii inatuambia kwamba mti huu aliotaja na kiapo watini wa zaituni na shajaratin mubarakatin zaituna katika surati Nur, dalili ya kuonesha mafuta haya yaliyobarikiwa tutumie kwa wingi jamani, mafuta ya zaitun, olive oil, ukipata fresh, ukipata yale ya mwanzo, yale yenye kukamuliwa mwanzo, extra virgin wanavyosema, bado haijachanganywa na vitu vinginevyo. Na hasa nchi za Sham, Palestini na Syria na Jordan, sehemu hizi Zimejaa sana mafuta haya, na bila shaka kwa matumizi yake mtu aombe dua, apake, achue, ajichue kwa mafuta haya, bila shaka ina baraka sana. Naam, hapa bihadha naktafi, inatosha kwa leo, taendelea inshallah. Wallahu a'lam.